الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kiwango kile ambacho Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika sura ya pili, Suratul Baqara, na leo kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaondokea aya ya 236. Watukufu wa Islam, katika Suratul Baqara ambayo imo mbele yetu au mikononi mwetu, ni sura ambayo imeelezea hukumu nyingi, hukumu mbalimbali. Kwa hivyo katika darsa zetu za wiki hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa mambo mengine amezungumzia hukumu za talaka, na bado tunaendelea na hukumu hizo za talaka katika aya hii ya 236. Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema: la junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhun au tafridu lahunna faridha wamatti'uhunna 'ala almusi'i qadaruhu wa 'ala almuqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala almuhsinin. Subhanahu wa ta'ala Anatuambia katika aya hii, la junaha, la junaha alaikum, si madhambi juu lenu, hakuna madhambi, hamtapata dhambi, hamtapata dhambi in talaqtumun nisaa, ikiwa mtaamua kumuacha mwanamke, mkaamua kuwaacha wanawake annisaa, ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa wanawake hao hamjakutana nao katika maisha ya mke na mume. Baada ya kuoana nao ikatokea dharura iliyolazimisha bibi na bwana waachane. Sasa wakaachana, ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa wanawake hao nyinyi waume hamjagusana nao. Au tafridhu lahunna faridha, hamjagusana nao na vivyo hivyo bado hamjatoa taarifa ya mahari muliowaolea, hamjajifaradhishia mahari. Wakati mwingine mwanamke anaolewa, anayejiwajibishia mahari na kujifaradhishia mahari anakuwa mume. Mimi nimeshaozeshwa binti yenu, huyu binti kwa furaha yangu mahari yake nitampa milioni 5, mahari yake nitampa nyumba, mahari yake nitampa ndama wa ng'ombe. Ili mradi mume anayo nafasi yeye ya kutamka kwamba binti huyu mahari yake nitampa kiasi fulani, alafu wale mawalii wanayo haki ya kusema hayo tumekubali au tuongezee. Sasa mwanamke anaachika kwa mumewe. Kwanza bibi na bwana hawajakutana katika tendo la ndoa, lakini la pili, na mahari huyo mume huyo hajajiwajibishia na kujifaradhishia kwa huyo mke. Hakuna ubaya, sio dhambi kutoa talaka kabla ya mke kukutana naye, sio dhambi kutoa talaka mke bado hayajatajwa mahari yake. Watu wameoana, maelewano yakawa si mazuri, au imetokea dharura, mume au mke kasafiri. Katika kusafiri kule alikokwenda, akenda akapata taarifa za kuwa huyu mke hafai kuwa mke, akarudi akatoa talaka. Anatoa talaka, hajakutana na huyo mke, lakini vile vile hajatoa taarifa ya mahari. Sio mahari sharti kutajwa kabla ya ndoa. Ndoa inaweza ikaozeshwa kabla ya kutajwa mahari. Wanaweza wakaja wakaelewana baina ya bibi na bwana, mahari yako nikupe kiasi gani? Bibi akasema nataka kiasi fulani, bwana anaweza nipunguzie, au kwa namna nilivyofurahishwa hayo mahari uliyoyataja mie naona machache, nitakupa kiasi kadha. Hili linakubalika katika Uislamu. Huyu mwanamke aliyeolewa bila ya kutajwa mahari anaweza akaenda kwa mume, anakuwa na mambo mawili mwanamke huyu sheria inampa. Moja, akifika kwa mume hatoi nguo zake, anasema hapa Huwezi kwenda mjini mpaka kwanza nikamate changu. Haki hiyo anayo, lakini anayo haki ya kukutana na mumewe kabla hajaambiwa hata mahari yake kiasi gani. Akisha kufanya hivyo, hata kama mume alishindwa kulipa mahari kwa mwaka mzima, mke hawezi tena kusema ninafunga milango mpaka unilipe mahari yangu. Hawezi kusema hivyo tena. Tunasoma somo letu haswa kwamba mume anayo haki ya kutoa talaka kabla mke hajakutana naye. Ndio somo letu, hajakutana naye na wala mahari hayakutajwa idadi yake. Kwa hivyo inaruhusika kumuoa mke kabla mahari hayajatajwa na kujulikana kiasi gani, kwa sababu mahari, ikiwa bibi atataka mengi, bwana akayaona mengi, hawakuelewana, wanakwenda ofisi ya kadhi. Ofisi ya kadhi inatathmini mahari ya mfano wa huyu mwanamke. Kwa mazingira ya hivi sasa, kwa mwanamke kama huyu kasoma na familia yao, shangazi zake, mama zake wadogo wameolewa kwa kiasi gani? Milioni 2. Basi na huyu itakuwa mahari yake ni hayo. Sasa kama hawakuelewana, maamuzi hayo yanatoka ofisi ya kadhi. Haya ilikuwa yawe katika somo la fiqhi. Allah anatuambia la junaha, si dhambi, si makosa, alaikum, kwenu nyinyi wanaume, in talaqtumun nisaa, pale mtakapowaacha wanawake, ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa wanawake hao hamjakutana nao. Hilo la kwanza. Lakini au tafridhu lahunna faridha, ikawa wakati huo huo bado hamjawajibisha mahari. Tafridhu lahunna faridha, hamjawajibisha kwa wanawake hao mahari. Haki hiyo ipo. Hilo la kwanza limemaliza. Jambo la pili katika aya hii Mwenyezi Mungu anatuambia, umemwacha mwanamke hujakutana naye, mahari hayajatajwa, usimuache bure bure. Hukumu ya pili inakuja, Mwenyezi Mungu anasema wamatiuhunna, wapeni kitoka nyumba. Wamatiuhunna, wapeni kitoka nyumba ambacho kitawaliwaza, kwa sababu kuachwa mwanamke katika mazingira hayo hakumpi furaha. Sasa Allah tabaraka wa taala anatuambia wamatiuhunna, wapeni kitoka nyumba. Kwa maana hii, kitoka nyumba anapewa mwanamke anayeachwa, sio kitoka nyumba anapewa mke kwa mume kwenda kuongeza mke mwingine. Kile hakiitwi kitoka nyumba. Kile unaweza ukasema kumlainisha mama watoto lakini sio kitoka nyumba. Tumefahamiana eh? Sio kitoka nyumba. Kitoka nyumba anapewa mke anayeachwa. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia wamatiuhunna, wapeni kitoka nyumba. Hichi kitoka nyumba ala almusii, kwa aliye na uwezo, kadaruhu, atatoa kitoka nyumba kulingana na uwezo wake. Uko vizuri unaweza ukampa hata gari, uko vizuri unaweza ukampa hata nyumba, uko vizuri unaweza ukampa kiwanja. Kuachana sio uadui, Bali kuachana ni kushindwa kuishi kwa pamoja kwa kuzingatia misingi ya sheria. Hilo ndio linalopelekea watu waachane, sio uadui. Mke wangu mimi nataka tuishi katika mfumo 1, 2, 3. Ndivyo Mungu alivyotuagiza. Yeye akakwambia mie kwa mfumo huo piga ua sikuwezi, basi hakuna ugomvi. Allah anatuelekeza wamatiuhunna, wapeni kitoka nyumba, ala almusii, kwa yule aliye na nafasi na uwezo, qadaruhu, atatoa kitoka nyumba kulingana na uwezo wake. Wa ala almuqtiri, na yule aliye hali ya chini dhaifu fukara, qadaruhu, na yeye atatoa kulingana na ule uhakiri wake na umaskini wake. Mataan, wapeni kiburudisho, wapeni kitoka nyumba, bil maarufi, kitolewe hichi kwa wema, sio wasimbuliwe, sio watukaniwe, sio wadhalilishiwe, bali hii ni ibada Mwenyezi Mungu ili akulipe thawabu wewe unayetoa kitoka nyumba, bil maarufi, iwe unakusudia wema na ihsani. Tayib, la junaha alaikum, si makosa juu lenu, si madhambi juu lenu, in talaqtumun nisaa, ikiwa mutawaacha wake, ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa wanawake hao hamjakutana nao, au tafridhu lahunna faridha, ikawa wanawake hao hamjawawajibishia mahari yao, kwa hivyo mahari hayajatajwa. Ndoa ishafungwa, mihimili ya ndoa ni hiyo: kupatikana muoaji na muolewa, kupatikana walii na kupatikana tamko na kupatikana kabuli. Hizo ndiyo nguzo za ndoa. Zikikamilika hizo ndoa tayari. Maana ya kukamilika mihimili ya ndoa ni hiyo: walii, muoaji na muolewa, na kupatikana tamko, nimekuozesha, nimemuoa. Na ndoa ije kwa tamko la fi'lu madhi, lije kwa tamko nimekuozesha. Watu siku hizi wanavuruga tu na kuozesha. Ndoa haiozeshwi hivyo, hata biashara haiuzwi hivyo na kuuzia. Utaratibu wa akidi unakuja kwa fi'lu madhi. Unayaona maneno ya Mungu katika Suratul Ahzab, anamuozesha Bwana Mtume, anasema falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha, tayari tumekwisha kukuozesha. Kwa hivyo ndoa lazima ipatikane swigha hiyo, nimekuozesha, nimemuoa, sio ninamuoa. Kama ilivyo biashara, nimekuuzia, nimenunua. Hivyo ndivyo inavyokwenda masala ya akidi. Tunafahamiana? Kwa hivyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu ni haya: la junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa hamjagusana nao. Kinaya hiyo, eh? Hiyo ni heshima Mungu anayotufundisha, sio maneno yale ya kufanyiwa fumbo we uyaweke wazi tu. Mungu anatufundisha adabu. Ma lam tamassuhunna, Muda wa kuwa hamjawagusa, au tafridhu lahunna faridha, ikawa pia hamjawajibishiwa nini? Mahari. Shafahamu? Hamjawajibishiwa mahari, kwa maana hamjajiwajibishia mahari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno haya anakusudia kutwambia la ithma alaikum, hakuna madhambi juu lenu, ayuha rijalu, enyi wanaume, in talaqtumun nisaa, mukiwaacha wake, kabla almasisi, kabla ya kukusana nao, ail jimai, wa kabla an tafridu lahunna mahara, na kabla hamjawajibisha kwao mahari. Fatalaqu, uwachaji, fi mithli hadhihi lhala, katika hali kama hii, ghairu mahadhurin, sio haramu. Ndio tunachokisoma, sio haramu. Idha kana limaslahatin au dharuratin, itakapokuwa talaka hii inatoka kwa maslah au inatoka kwa dharura. Wakati mwingine talaka inatoka kwa maslahi, wakati mwingine talaka inatolewa kwa dharura, kwa hali iliyofika dharura inatuelekeza hapa lazima talaka itoke. Tayib, haya ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhana. Alafu anatuambia hukumu nyingine, wamatiuhunna, wapeni kitoka nyumba wake hao, ala almusii, kwa yule aliye na uwezo, kadaruhu, atoe kulingana na uwezo wake. Hii nani, kitoka nyumba hakina kiwango, kinategemea uwezo wa mume mwenyewe. Basi wapeni kitoka nyumba kulingana na uwezo wa mwenye uwezo. Wa ala almuqtiri, na yule aliyefukara, kadaruhu, na yeye atoe kitoka nyumba kulingana na uwezo alionao. Mataan, hali ya kuwa hilo ni burudisho, hali ya kuwa hilo ni liwazo. Bilmaarufi, litolewe hilo kwa nia njema, kwamba natekeleza amri ya Allah, hii ni dini sawa. Bilmaarufi, anasema Mwenyezi Mungu, haqqan, jambo hili limepaswa kutekelezwa, alal muhsinin, kwa wale watu wema. Alal muhsinin, watu wema hufanya hivyo. Haqqan alal muhsinin, jambo hili limepasa kutekelezwa na watu wema. Ai fa idha talaqtumuhunna, mutakapoaacha wake hao, fadfa'u lahunna almutaa, wapeni kitoka nyumba, tatwiban likhatirihinna, kwa ajili ya kuwaliwaza mawazo yao, wajabran liwahshati lfiraqi, na kuunga ule upweke wa kuwabaguka hao wake. Ala kadiri hali rajuli, hii inatolewa kulingana na hali ya huyo mume, fil ghina, katika utajiri, walfaqiri, na katika ufukara. Almusiru biqadiri yasarihi, aliye na uwezo atatoa kulingana na uwezo wake. Walmusiru, na yule mwenye hali ngumu, biqadiri isarihi, na yeye atatoa kulingana na uwezo wake.
Tamtian, utoaji huu wa hiyo inayoitwa kitoka nyumba, tamtian bil maarufi, uwe utoaji ulio na nia ya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu kwa wema na ihsani. Haqqan ala almu'minina almuhsinina, hili linapaswa kutekelezwa na waumini wale wenye sifa ya ihsani. Amri inayofuata Mwenyezi Mungu anatuambia wa in talaqtumuhunna, ikiwa mtawaacha hao wake, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjakutana nao, lakini waqad faradhtum lahunna faridha, mahari ikawa mmeshawajibisha, mmeshataja mahari. Mke huyu anaachwa hajakutana na mumewe, lakini mahari yalikwisha kutajwa, mahari yanajulikana, 200,000 yanajulikana, milioni 5, mahari yashatajwa. Mwenyezi Mungu anatuletea hukumu nyingine, wa in talaqtumuhunna, ikiwa mutawaacha wake, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjakutana nao, waqad faradhtum lahunna faridha, ili hali mshawajibisha mahari ya kuwaolea wake hao. Unapotoa talaka kinachofata nini? Fanisfu ma faradhtum, mutawaachia wake hao nusu ya mahari muliokwisha kuwajibisha. Unamuacha mke ambaye mahari yameshatajwa, mahari yake 200,000, lakini unamuacha kabla hujakutana naye, basi utaondoka na 100,000, na 100,000 utamuachia yule mke. 100,000 hiyo itakuwa sehemu moja ndiyo mahari yake, sehemu ya pili ndiyo itakuwa nini? Ile kitoka nyumba chake. Madam tayari mahari yalikwisha kutajwa, unaondoka na nusu, ikiwa huyu mke hukuwahi kukutana naye. Tumefahamiana? Tayib, ndiyo maelekezo ya aya. Wa idha talaqtumuhunna qabla aljimai, mukiwaacha wake kabla ya maingiliano, wakad kuntum dhakartum lahunna mahara, na mulikuwa mshataja kwa wanawake hao mahari muayyanan, yaliyokwisha kuainishwa. Falwajibu alaikum, linalowajibika kwenu, antadfau nisfa almahari, mutoe nusu ya mahari almusamma, yaliyotajwa, lahunna, muwape wake hao, liannahu talaqu qabla almasisi, kwa sababu hapa imetoka talaka kabla ya watu kugusana. Ikitoka talaka baada ya watu kukutana, hata kama ilikuwa mahari milioni 20, ukimuacha mke huyo huchukui hata shilingi katika yale mahari uliyokwisha kutoa. Wa kaifa taakhudhunahu, wapi mtapata haki ya kuchukua mahari? Waqad afdha ba'dukum ila ba'dhin, ili hali mume ameshakwenda kwa mke na mke ameshakwenda kwa mume, huna haki hata kama ulikwenda siku moja. Ikawa talaka yenyewe, sababu ya kutoa talaka ni wewe mwenyewe. Ama mwanamke akisema mimi sijisikii, mimi hunifiki, mimi sikidhi hamu zangu, Kwa hivyo ninakuomba tafadhali, mimi naomba uniache, nahisi nitapata dhambi muda wa kuwa na wewe, niko tayari kukurejeshea mahari yako. Hiyo kesi nyingine inaitwa khuluu, lakini sio uitengeneze wewe khuluu kumwambia mke wewe unamtesa, huduma humpatii, alafu akikwambia kwa hali hii mimi mume wangu nimeshindwa, unamwambia kama unataka nikuache nirejeshee mahari yangu. Hiyo sio maana. Siku hizi watu mahari mamoja wanaolea wake watano. Umefahamu? Anakaa na huyu miezi 6, anamfanyia vituko vya Nuni na Firauni, watu hujisemea. Umefahamu? Mwanamke mpaka ananyosha mikono, nimeshindwa. Kama umeshindwa niachie mahari yangu, nitakuacha. Bibi huduma kashatoa kwa mume, alafu vitu vyote vilivyosababisha uhalali wa yeye kutoa huduma ananyang'anywa. Huo Uislamu hautaki. Tunafahamiana Waislamu, eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio anatuelekeza, wa in talaqtumuhunna, ikiwa mutawaacha hao wanawake, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjakutana nao, lakini waqad faradtum lahunna faridhatan, tayari mmeshawajibisha mahari kwa wake hao. Mtakapowaacha talaka ikitokana na utashi wenu wanaume, fanisfu ma faradhtum, itabidi muachie nusu ya kile ambacho mmekifaradhisha katika mahari. Hivyo ndivyo tunavyoelekezwa na Qur'an. Sasa tumeona hukumu ya kwanza, mwanamke hajakutana na mume, alafu ikawa imetoka talaka hali ya kuwa mahari hayajatajwa. Hapa mwanamke hapewi mahari, hapa mwanamke anapewa kitu kinachoitwa kitoka nyumba, na hichi kinategemea uwezo wa mume. Aliyo na nafasi atampa kilicho kibora, aliyo hali duni atampa kulingana na hali yake, lakini haqqan ala almuhsinin. Hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelielekeza litekelezwe na waumini walio wema. Sasa katika Suratul Ahzab hapa imeeleza mwanamke ambaye hajaguswa, ndiyo anapewa nini? Kitoka nyumba. Katika Suratul Ahzabi Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake awakhiarishe wake zake. Walipofika Madina kule, mji wa Madina ulikuwa umeshapiga hatua. Kwa hivyo akina mama walipokuja Madina wakayaona mambo ya Madina, umefahamu eh? Sio kama kule Maka kulikuwa bado bushi. Kwa hivyo wakawa wanamshinikiza Bwana Mtume, mara sisi madira hatuna, mara sisi hali yetu iko hivi, mara sisi na sie tulikuwa tunataka baibui minalali mathalan, eh? Kwa hivyo Mtume akawa anazongwa. Ndipo ilipokuja khiarisho kutoka kwa Allah. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa darja, kul li azwajika, sema uambie wake zako, in kuntunna turidina alhayata dunya, ikiwa nyinyi mmeshaamua mnataka maisha bora ya kidunia, wazinataha, mupate mapambo ya dunia, fataalaina, njooni kwa ujumla wenu, umatiukunna, nikupeni kitoka nyumba, wa usarihukunna, na niwaache sarahan Jamila, kuachana kwa amani. Sasa hawa wakeze Bwana Mtume tayari ameshakutana nao, lakini maelezo ya aya yanamtaka awashauri, wakikubali kuachwa awape kitoka nyumba. Sasa hapa pana ikhtilafu baina ya wanawazuoni. Wanawazuoni wengine wanasema amri hii ya kupewa kitoka nyumba mwanamke ambaye ameshakaa na mumewe, amri hii ilikuwa inamuhusu Bwana Mtume peke yake. Wanawazuoni wengine wanasema amri ikielekezwa kwa Bwana Mtume, amri hiyo inaelekezwa na kwa wafuasi wa Bwana Mtume, na kwa maana hiyo, ili amri imuhusu Bwana Mtume peke yake, mpaka zije dalili zinazoonyesha kwamba amri hii inamuhusu Bwana Mtume peke yake. Kwa hivyo kama tutakuja katika ile Mtume ni kigezo chetu kwamba anachofanya tufanye, maana yake na sisi tunaambiwa hata huyo mke uliomuoa ukaishi naye mkenda mjini, hata kama miaka 30, ikitokea dharura ya kutengana naye, na yeye umpe kitoka nyumba. Hii ni kauli moja katika kauli mbili za wanawazuoni. Kauli nyingine inasema hapana, anayepewa kitoka nyumba ni mwanamke tu aliyekuwa hajakutana na mumewe na wala hayakutajwa mahari. Huyu ikitoka talaka ndiyo anapewa kitoka nyumba. Nadhani mmenifahamu eh? Lakini si vibaya hata kama haikufaradhishwa kwetu, kwa mwanamke ambaye umeishi naye kwa muda mrefu, imetokea bahati mbaya au nzuri ya kubagukana naye, si vibaya ukampa kitoka nyumba, wala hupati dhambi, itakuwa kama sadaka na wewe umemtasadakia. Wakati mwingine alishazoea kuishi hapa mjini, na wewe una majumba matatu manne, eh? Kashahama Makunduchi huu mwaka wa 30, hajui tena mahala pa kwenda kuanzia Makunduchi. Si vibaya ukenda katika kauli hii yaliyoambiwa Bwana Mtume kwamba waite wakezo na uwashauri kama wao dunia washaiona ndiyo yenye kipaumbele na wanataka mapambo ya dunia, basi njooni nikupeni kitoka nyumba, alafu wa usarihu kunna sarahan jam, mpe nyumba moja ile ya Mbweni. Umefahamu eh? Mpe nyumba ya Mbweni. Wakati mwingine wala hupotezi, kwa sababu huyu mama mwenyewe mmeshazaa watoto watano sita. Hiyo nyumba ukimpa huyo aliyekuwa mkeo, si ya watoto wako tu. Uislamu hautakiwi kumuona mwenzio anadhalilika. Huoni haya aliyokuwa mke wa Shaarani, mnamuona yule? Ndio yule siku hizi anauza madagaa. Hata wewe hadhi yako inaporomoka. Tunafahamiana jamani vizuri? Ehe, tufate sheria jamani. Katika hutuba ya ndoa kuna maneno huwa yanatangulia, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihun. Tumefahamiana eh? Au tasrihin biihsan, au mke ikifikia maisha yenu hayawezi kwenda pamoja, watu wasipigane mateke, watu wasiitane matusi wakatukanana, watengane tu. Yawezekana lile tatizo baada ya miaka miwili lililosababisha kuvunja ndoa likaja likaondoka, mkaoana tena na ukayaona mapenzi mapya kuliko vile ambavyo mwanzo ulikuwa unaishi naye mke huyo. Tumefahamiana? Hivi ndivyo tunavyoelekezwa Na sharia ya dini yetu. Tayib, wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridha fanisfu ma faradtum, mtawaachia nusu ya mahari ambayo mulijifaradhishia, illa isipokuwa an yaafuna, watakaposamehe hao wake. Ushampa mahari yake au yashatajwa mahari yake, ukamwambia katika yale mahari milioni 2, chukua milioni 1, hii ndiyo haki ya dini yetu ilivyosema. Akasema mimi sina tatizo, nimekusamehe, chukua tu hayo mahari. Kuyapokea na kuchukua siyo dhambi, sawa eh? Illa an yaafuna, isipokuwa watakaposamehe wake, au yaafu alladhi biyadihi uqudatu nikahi, au kusamehe yule mtu ambaye katika mkono wake ndiyo kuna kifungo cha ndoa. Hapa wanawazuoni wamepita katika njia mbili. Mtu ambaye katika mkono wake kuna kifungo cha ndoa, baadhi ya wanawazuoni wanasema ni mawalii, ndio ambao Mtume anasema la taswihu nikahu illa biwaliyin. Sawa. Kwa hivyo huyu mwanamke mwanamume walii katika mkono wake ndiyo kuna nini? Uqudatu nikahi, haiswihi ndoa bila ya yeye. Kauli nyingine ya wanawazuoni wanasema yule ambaye katika mkono wake ndiyo kuna uqudatu nikahi ni yule mume mwenyewe ambaye yeye ndiyo kwa kupitia yeye ndoa iliswihi, kwa sababu lazima apatikane muoaji na muolewa, eh? Sawa, ipatikane kabul na ijab, sawa eh? Kwa hivyo mume akasema basi mimi mke wangu au uliokuwa mke wangu, mie mahari yote nimekusamehe wewe. Hizi ni kauli mbili katika au ya afu alladhi biyadihi uqdatun nikahi, ai illa idha asqatat almutallaqatu haqqaha, atakapoangusha mwanamke aliyeachwa haki yake, au asqata waliyu amriha alhaqa, au akaangusha walii wa mambo yake yule mwanamke ile haki, idha kanat saghiratan, ikiwa nafasi hiyo ya kusamehe walii, ikiwa mwanamke aliyeolewa bado mtoto mdogo, mtoto mdogo bado hajaweza kuwa na muamala, eh? Sheria ya Uislamu haituzuii kumuozesha mtoto wa kike aliyezaliwa asubuhi ya leo. Hivi jioni inaweza ikafanyika harusi kubwa, ili mradi huyu mume awe mume kufu yake huyo mtoto wa kike. Tunaposema kuoa ni suala jengine na kwenda kwa mume ni suala jengine. Atakwenda kwa mume wakati atakapoweza kumuhudumia mume. Mama Aisha aliolewa kabla ya uwezo wa kumuhudumia mume, alibaki kwao, alipelekwa kwa mume alipokuwa na uwezo wa kumuhudumia mume. Na hili ni sheria katika dini yetu, hakuna yoyote anayeweza kutuzuia kutengeneza au kufanya ndoa hizo, labda pawe na kiziwizi, huyu mtoto mboni anasoma, sawa eh? Lakini hakuna mwenye mamlaka ya kutuzuia eti aseme sheria za ndoa mtoto afike miaka 21, ana miaka 12 ana mtoto mwenziwe, wewe unamgoja afike 21, si atakuja na wajukuu ndo anakuja kuolewa? Umefahamu eh? Zamani ilipokuwa Zanzibar mtoto anasoma skuli, Lakini akitokea mume wa kumuoa anaozeshwa, zile mabalaa yalipungua, sio? Hata vibwengo maskuli walipungua, sio? Kwa sababu gani? Wakati mwingine wale watoto wa kike kuna zile nini zao zile mnazijua wao, zile zikipanda kichwani utadhani kaja kibwengo, utamaliza mashehe kusomea. Kumbe huyu alikuwa anataka apate mwalimu wa peke yake, si umeelewa eh? Wala alikuwa hataki kwenda kusomewa katika kundi, huyu kenda kwampelekea vibwengo bure huko. Huyu ana kibwengo wa aina yake. Kwa hivyo katika suala sijui kungoja miaka 18, sijui kungoja miaka 21, hayo ni matakwa ya dunia. Na dunia bahati nzuri katika sehemu ya kwetu sisi imetamka kabisa Watanzania wanazo dini zao, na sisi kuozesha hivyo ni katika dini yetu, hawezi kutuingilia mtu katika hilo. Sijui unafahamu? Uelewe tu la msingi, uelewe. Hatusemi lazima umuwezeshe mtoto, tunazungumza sheria inaruhusu, hakuna wa kuzuia. Na tunaposema akiolewa mtu kabla ya wakati wa kwenda kwa mume, sio maana yake ndoa haikuswihi. Ndoa itaswihi, atalelewa mtoto, atasomeshwa mtoto, ikifika wakati wa kwenda kwa mume atakwenda kwa mume. Tumefahamiana vizuri eh? Wallah, sisi ni Waislamu, tunaishi kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, na katika upande wa dini yetu hakuna mtu atakayeleta sheria yake mbele ya sheria ya Uislamu, madam tumeambiwa tuko huru kufanya ibada, si ndio? Kuozesha sisi ni ibada, talaka sisi ni ibada, kwenda chooni sisi ni ibada, kuingilia sisi ni ibada. Tatizo ni kwamba Uislamu wenyewe hatuujui au hatuutaki. Tunakwenda pamoja hivyo eh? Illa an yaafuna, isipokuwa watakaposamehe wale wake wenyewe, au yaafua alladhi biyadihi uqdatun nikahi, au akisamehe yule ambaye katika mkono wake kuna kifungo cha ndoa. Tumesema ni wali, na hasa itakapokuwa aliyeolewa bado ni mtoto mdogo, kwa sababu kama aliyeolewa si mtoto mdogo, katika mahari baba huna mamlaka, wewe ni kutoa ushauri tu, unataka mahari yako yawe nini? Sawa eh? Siku hizi ndio tunapunguza gharama kabisa, yani shughuli ya mwanao unahesabu kabisa kitanda, godoro, hatutapata tabu ya kununua tena eh? Kitanda na godoro au mahari sio yanayokuja kutengeneza shughuli ya kumpamba mwanao. Mahari ya mwanao inaweza ikawa 50,000 tu. Kama unataka kumpamba mwanao, kamtafutie vitu. Sawa? Tayib. Au an yaafua alladhi biyadihi uqdatu nikahi, kwa maana ya nani? Mume anayo haki ya kusamehe mahari aliyompa mkewe. Tunazungumza mwanamke ambaye ameolewa, hajakutana na mumewe, lakini mahari yalitajwa, ndo huyo tunayemzungumza eh? Kupitia maneno haya, makutano ya mke na mume siyo sharti ya kuifanya ndoa kuwa ndio imeswihi. Watu wanaweza wakaambizana, bibi, nataka kukuoa, lakini mimi unavyoniona sina uwezo wa kuzungumza na wewe, lakini mimi nataka nipate stara ya kuwa na mke, unasemaje? Bibi akasema mie sina tatizo. Ikafungwa ndoa. Hata kama wasikutane miaka 100 hawa, ndoa yao ni mzima. Kuna maneno huwa yanasemwa na akina mama, mimi mume wangu mwezi wa 6 huu hajaenda shamba, hiyo ndoa ingalipo.
Sasa mie huwauliza, umepewa talaka ngapi? Umefahamu eh? Kutokukutana mtu na mumewe, hiyo siyo talaka moja, wala siyo talaka mbili, wala siyo talaka tatu, wala siyo khuluu. Tunafahamiana? Tayib, naomba tufahamiane sana, mi naenda polepole. Au taafu alladhi wa an, au taafu au yaafu alladhi biyadihi uqdatun nikahi. Allah anatuambia wa antaafu, na nyinyi waume kusamehe mahari ambayo mulitakiwa muchukue nusu, kusamehe aqrabu littaqwa, kufanya hivyo ndiko kunako wakaribisheni zaidi katika sifa ya kuwa waume nyinyi ni wacha Mungu. Sawa. Wa antaafu, na kusamehe, aqrabu, hilo linapelekea karibu zaidi litakuwa ya sifa ya ucha Mungu. Kwa hivyo mtu akisamehe anaingia katika sifa ya wacha Mungu, na bila shaka ndio sifa tunayoitaka eh? Tayib, anatuambia mfasir, alkhitabu amun lirrijali wannisai, wanaonenezwa hapa ni wanaume na wanawake. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi anasema aqrabuhuma littaqwa, atakayekuwa karibu zaidi na uchamungu kati ya bibi na bwana, alladhi yaafu, yule atakaye samehe. Sio kusamehe ni kwa wanaume tu, akisamehe mwanamke hiya akrabu littaqwa, akisamehe mwanamume huwa akrabu littaqwa. Tunafahamiana? Tayib, aya zinaendelea. Wala tansaul fadhila, huku kusamehe kutakuja kusameheana ikiwa watu mpaka wanapopeana talaka hawakuzisahau ihsani walizofanyiana. Sawa eh? Mungu anatuambia wala tansaul fadhila, lan nahiya wanahyu yaktadhi taharima, ni haramu kusahau zile fadhila na ihsani mlizofanyiana. Shafahamu eh? Akinawisha anakunawisha hivyo wakati wa kula eh? Anakunawisha. Wengine wanasema anakubeba kukupeleka msalani eh? Anakusugua, kakutengenezea liwa. Haya yote ni mambo mazuri eh? Ukirudi kitanda kimetandikwa vizuri, basi haya mazuri haya yakufikishe kuwa na tabia ya kusamehe. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia wala tansaul fadhila, ili mufikie kusamehe musisahau ihsani, matendo mazuri muliofanyiana bainakum, kati yenu. Inna Allaha bima ta'maluna basira, Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya anayaona. Mwenyezi Mungu anayaona. Bima ta'maluna basira, ay la tansau ayuha almu'minun aljamila wal ihsan, yale mazuri mazuri na zile ihsan bainakum mlizofanyiana. Faqad khatama ta'ala alayati, amezimaliza Mwenyezi Mungu aya zilizozungumzia hukumu mbalimbali, bitadhkir, kwa kuwakumbusha wanadamu, biadami nisyani almawaddati, wasije wakasahau mapenzi eh? Kulikuwa na mapenzi bam bam, ukirudi mke wangu ushakula, mimi wangu siwezi kula kabla hujarudi wewe eh? Mtoto wa watu kakauka midomo, anakusubiri aje kula na wewe. Basi msisahau mawadda yaliyokuwapo baina yenu, wal ihsan, Na ihsani, waljamil, na mambo mazuri, baina zaujaini, yaliyopita baina ya bibi na bwana. Fa idha kana talaqu, ikiwa talaka kad tamma al asbab, sababu zimekamilika, dharuria za dharura kahira, fala yambaghi, haitakikani basi an yakuna hadha, kuwa hii talaka qati'an lirawabiti almusaharati wa washaihi, haitakikani talaka kuja kubomoa na kukata vile viunganishi vya ukwe. Yule mkwe tena asije akawa adui yako. Pita ukawasalimu wakwezo, pita umsalimie ahali kama yuko kwao. Yule ni mwenzio, unamjua anakujua. Basi isiwe sababu ya kukata mawasiliano na mahusiano Wa washaihi au washaihi alqurba, vile viunganishi vya ukaribu na udugu na upenzi. Mwenyezi Mungu anatuambia isije ikawa hivyo. Sawa. Kuna riwaya ya imepokelewa hapo mwisho katika namba 4, kwa wale walio na sherehe namba 4 katika jumla ya zile faida, anatuambia ruya anna al-Hasan ibn Ali, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, Hasan bin Ali mjukuu wa Bwana Mtume, mtoto wa Fatima binti Rasulillah. Sawa. Hasan ibn Ali mataa zaujatahu, alimpa kitoka nyumba mkewe. Mkewe huyu tayari walishaishi maisha ya mkewe, Alikwenda katika njia aliyopita babu yake Bwana Mtume. Sawa. Mataa zaujatahu, alimpa kitoka nyumba mkewe, biasharati alafi, alimpa 10,000 dirham. Pesa nyingi hizo. Wakati huo dirhamu 10,000 ndiyo kitoka nyumba anapewa mke wa aliyokuwa Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma. Faqalat almar'atu, yule mwanamke akasema, mataun qalilun, hichi kitoka nyumba ni kidogo. Sawa. Mataun qalilun, acha usicheke, hujajua nakusudia nini. Mataun qalilun, kitoka nyumba ulichonipa ni kidogo. Min habibin mufarakin, kulinganisha na bwana ninayetengana naye. Mimi shida yangu ni bwana, kunipa hizi 10,000 si lolote, si chochote. Mie bado nampenda mume wangu. Umefahamu? Sema mie 10,000 si kitu mbele ya habibi mufarakin. Wa sababu talaqihi, na sababu ya talaka ya Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma iyaha, kumwacha huyo mkewe, maruya, ni maelezo yaliyopokewa, annahu lamma usiba Aliyu karrama Allahu wajha, alipouliwa Sayyidina Ali katika makhalifa wa Bwana Mtume, Sayyidina Ali kauliwa. Katika makhalifa wa Bwana Mtume Sayyidina Uthmani kauliwa. Katika makhalifa wa Bwana Mtume Sayyidina Omar kauliwa. Namna watu walivyokuwa hawaitaki dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefahamu?
Alafu leo atokee kiongozi wa dini aseme yule hana ugomvi na viongozi wa dunia, hana matatizo nao kabisa, wanakwenda vizuri. Ujue huyo kiongozi wa dini hendi sawasawa na dini yake, ndio maana anaelewana na watu wa dunia. Ukienda sawasawa na dini yako huwezi kwenda sambamba na watu wa dunia, sikudanganye mtu. Umefahamu? Sijui saibu, aturudie. Taib, alipouawa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ukhalifa akapewa mtoto wake Hasan ibn Ali, akawa ndio khalifa watano kwa Waislamu. Lakini kwa kuwa hakukaa muda mrefu kwa sababu ya matatizo na Muawiya, yeye alijiuzulu. Alikuwa ni khalifa wa kwanza wa Kiislamu kujiuzulu, Hasan ibn Ali. Khalifa wa tano akaja kutokea katika Bani Umayya akiitwa Omar ibn Abdul Aziz. Huyu wanasema waandishi muujizatul Islam, ni muujiza uliotokea kuja kutokea khalifa aliyosimama katika mwenendo wa Mtume na maswahaba wake wanne katika zama ambazo zishapita siku nyingi. Unaitwa muujizatul Islam. Mungu anaweza akaleta muujiza, akatokea mwana wazuoni katika visiwa vyetu vya Zanzibar, akarejesha ilmu za zamani, watu wakashangaa, huyu mwana wazuoni katokea wapi? Sawa. Sasa alipokwisha kupewa ukhalifa na kubaiiwa Sayyidina Hasan, mke alimwambia mumewe, litahanika ya amira ya, litahanika alkhilafatu ya amira almu'minin, hongera hongera kwa kuupata ukhalifa ewe amiri almu'minina. Faqala, mume Hasan ibn Ali akasema akimwambia mkewe, yuktalu Aliyu, anauliwa baba yangu Ali ibn Abi Talib, alafu watadhharina shamatata, wewe unadhihirisha furaha, unanipa hongera. Kwani hichi cheo kina maana gani wakati baba yangu ameshauawa? Umeiona hiyo kosa eh? Akamwambia, idhhabi, nenda zako bibi wewe, fa anta taliqun thalatha, nimeshakuacha talaka tatu. Sawa, nyie mnaosema wakati wa maswahaba hayakuwa hayo, hebu tumsikilize huyo. Idhhabi, nenda zako. Kwa nini? Fa anti, wewe, taliqun thalatha, umeshaachika talaka tatu. Ngapi? Tatu. Allahu akbar. Fatalafaati bijilbabiha, akajifunika guo lake. Wakaadati, akakaa nyumbani, hata nkadhati iddatuha, mpaka ikamaliza eda yake. Fabaatha ilaiha, mume akampelekea aliyekuwa mkewe, biasharati alafi mutaa, akampelekea 10,000 dirham, ikiwa ni nini? Mutaa yake kitoka nyumba baada ya kumaliza eda, kaanze maisha. Sawa eh? Wabakiyata ma bakia laha, na akamwachia vote alivyokuwa navyo bibi yule, min sadaqiha, katika mahari yake akamlipa yote. Faqalati, ndipo aliposema yule bibi baada ya kupelekewa mapesa hayo, dhalika, akasema maneno haya, mataun qalilun min habibin mufaraqin, kitoka nyumba kidogo sana kulinganisha na mpenzi ambaye mimi nimemkosa. Sawa jamani. Falamma akhbarahu rasulu, sasa mjumbe aliyopeleka zile pesa aliporudi akamwambia Hasan ibn Ali, mama huko kasema maneno haya.
Baka Hasan ibn Ali alilia, wakala akasema, nataka hapo pazingatiwe, laula anni talaqtuha thalathan, lau mimi sikumuacha talaka tatu, la rajaatuha, ningelimrejea. Wakati huo Ibn Abbasi yupo, wakati huo Ibn Mas'udi yupo, wakati huo wako maswahaba tele, hakuna aliyosema ya khalifa almuuminina, talaka tatu za pamoja ni moja tu hiyo, karejee mkeo. Mume alilia kwa sababu bibi bado anampenda mume, lakini bwana kashatoa talaka ngapi? Tatu za pamoja. Anasema laula annani talaktuha thalatha, kama sikumuacha talaka tatu, la rajaatuha. Huyu Hasan ibn Ali yumo katika salafu salehe au hayumo? Yumo hayumo? Basi kama sisi ni masalafi, talaka tatu ndiyo hizo za pamoja, ni talaka zimetuka. Omar ibn al-Khattabi ni katika masalafi au sio salafi? Yeye ndiyo aliyosema watu wanacheza na kitabu cha Allah, bado hukumu ya Mungu hawakuijua. Sasa hivi atakayezungumza talaka tatu za pamoja ziwe tatu. Na hii hukumu hakuianzisha Omari kwa sababu hana mamlaka hayo, bali watu wengi walikuwa hawajui. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anajiliwa na mmoja, ima ni sahaba au tabi'i, anamwambia ya Ibn Abbasi, wewe hibrul umma, umeombewa dua na Mtume, umekusanya mafani ya ilmu, mimi nimemuacha mke wangu talaka 100, unasemaje? Anamwambia wewe, talaka 100 ulizomuacha mkeo, tatu zimekwenda kwa huyo mke, hizo 97 zako wewe mwenyewe utajua pa kuzipeleka. Sina njia ya kumpata mke wangu. Anaambiwa huna njia. Mungu alitoa nafasi, at-talaku marratani, acha mara ya kwanza talaka moja, ikiwa hujiwezi utarudi. Ukiacha mara ya pili moja, ikiwa hujiwezi utarudi. Baada ya hapo, fa imsakum bima'rufin
Au tasrihu
au tasrihun biihsan. Kwa hivyo Waislamu, haya leo ndiyo tutayomalizia, hatuendi hatua kubwa katika darsa letu, na muda wetu pia utakuwa umemaliza. Ningeliona pazuri tuje kuondokea hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Inshallah aya hii basi tuje wengi katika wiki ijayo, Mungu akitupa hatua na afya, ili tuje kumsikiliza Allah tabaraka wa taala anatuamrisha nini kupitia aya hii. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.